We begin this story with political news. Now, a section of Orange Democratic Party members of parliament are this afternoon congregating at the Christ the Cornerstone Church in Mukuru Kwa Ruben, Embakasi South constituency for our church leaders. Now, the leaders have accompanied Ishrat Sumra, the church service. Let's cross over there and listen in.
Itakuwa ni kama wewe kupigia Mawathe kura. Na mimi hufanya stock ya wabunge wote Nairobi. Wote Arandu ukiwa hapo. Mimi hufanya stock. Wanalinda watu wetu namna gani? Jamii yangu wa Kisii. Sina aibu kusema Mheshimiwa Oluoch, you lead katika kulinda watu wetu wa Kisii. Na wengine pia, waheshimiwa wengine pia wanafanya vizuri. Lakini kusema ukweli, mimi nataka mfuate mtindo Oluoch awape vile yeye amefanya katika jamii yetu. Sumra alifanya vizuri sana kwa watu wetu wa Kisii. Ukweli usimame. Abakusiba ito. Ngonye tali Sumra kango tubwate kerweke tubwata. Kango tubwate kerweke mpaka South. Kamora nche na babwate chindere ne chimbere ne chinderu muligererio mugako yo mwenzi mbuya mono.
Asanti, ni mzee wa heshima. Nimemwambia dakika moja, ametupa ujumbe. Ujumbe imefanya nini? Imeenda. Kwa hivyo kwa nafasi hii taita Mheshimiwa Oluoch ambaye ni wakili pia, amesaidia chama sana kwa mambo ya IEBC must go wakati wa tear gas huko Nairobi. Mheshimiwa Oluoch Mathare.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. ODM. Hapana, tutapeleka Sumra namna hiyo. ODM. Wacha tuachie hapo kwa sababu ni kanisa. Mimi nimekimbia usiku wa jana, nimefika asubuhi hii kwa barabara kwa sababu ya heshima ya Bwana Sumra. Na niko na hadithi kidogo kuhusu Bwana Sumra. Mimi najua kunyang'anywa kiti namna gani. Wakati hiyo bado sikuwa najua chairman na kona za party. Nikaoshwa kwa nomination ya 2013, si ndio? Na yule yule aliyeniosha mnamjua, ule kijana ya bishop. Nomination ikakuja kama hii, walikuwa wameenda Supreme Court, alininyang'anya na yeye akanyang'anywa, wakaenda kotini Supreme Court. Sasa mimi nilikuwa nimemea pembe kidogo, nikasema hii kiti mlininyang'anya, lazima mtarudi nomination. Nikakuja nikasema hapo ODM headquarters, nikakuja nasikia na Mwamba amesema hii kiti ni direct. Nikakuja na vijana nikasema who is na Mwamba? Nikawasha moto kabisa, nikifikiri mimi ni dume. Bwana Sumra ndiye alinitafuta, sijui alipata namba yangu ya simu namna gani.
All right, we'll be keeping an eye on that specific event as it continues to unfold.